Kwa tunajifunza namna ya kufungua malango yaliyofungwa. Tunazungumzia malango ya baraka yaliyofungwa. Na siku ile ya kwanza tuliangalia funguo kadhaa na tulizungumza nikasema ufunguo wa kwanza ili Mungu aweze kuruhusu hizo baraka zishuke. Tukasema kwamba tukaangalia ile nukuu ya Malaki sura ile ya 3 aya ile ya 10. Kuna mtu yuko hapa anaweza kasoma haraka haraka.
Malaki sura ya 3 aya ya 10 inasema,
Ehe.
leteni zaka kamili ghalani,
Anasema leteni zaka kamili ghalani
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
mkanijaribu kwa njia hiyo,
Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Ndiyo. Ehe. Huu ni ufunguo wa pekee wa kwanza. Ukitaka kufungua malango yaliyofungwa, kitu cha kwanza ni lazima uwe na huu ufunguo. Kasema ufunguo ni zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Sadaka zingine zozote zile ni shukrani, kumwomba Mungu, lakini funguo pekee wenye mamlaka ya kufungua malango yaliyofungwa ni fungu la nini? La 10. Ninajua watu wengi huwa hawapendi kusikia hivyo, lakini hatuna budi kuzungumza hivi kwa sababu malango ya watu wengi sana yamefungwa, na watu wanaomba na wanasali na wanaenda kila mahali, lakini bado hali inakuwa ngumu. Kwenye Biblia yeye Mungu anaweza kufungua malango ya mbinguni na akamimina baraka isiyo na kipimo. Lakini ili Mungu aimimine hii baraka isiyo na kipimo, kuna wajibu hapa unayepaswa kutimiza. Kuna wajibu. Wajibu huu ni upi? Wa kwanza ni uaminifu. Sema uaminifu. Jambo la pili ni utii. Utii. Muaminifu, jambo la kwanza. La pili ni utii. Mtu anayesimama kwa utii kumsikiliza Mungu na kusimama katika majitoleo haya ya fungu la 10, nini kinachofanyika? Mungu hawezi kuzuia milango ya mbinguni isifanye nini? Isifunguliwe. Na tukaenda nikakufundisha, nikazungumza na wewe, nikakwambia kwamba unapofungua ya malango kwa njia ya zaka haya, kabla hujayafungua lazima uangalie kwamba nani aliyeyafunga haya malango. Tumsifu Yesu Kristo. Nikakurudisha kwenye Malaki ile 3 kuanzia haya ile ya 7.
Malaki ile sura ya 3 aya 7 inasema, tokea siku za baba zenu
Ehe. Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
mmegeuka upande, mmeacha maagizo yangu, wala mkuyashika.
wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi,
Mungu anasema nirudieni mimi.
nami nitawarudia ninyi,
Sasa tumrudie kwa namna gani? Kwamba tumrudie Mungu ili atupe maelekezo namna gani ya kufungua malango yaliyofungwa. Mungu atuelekeze. Lakini wazee wetu wakawa wagumu, wakasemaje?
asema Bwana wa majeshi.
Ehe.
Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani?
Ninyi mnasema tukurudie kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, anasema mwanadamu atamuibia Mungu?
Lakini ninyi mmeniibia, mmeniibia mimi.
Mmeniibia nini? Ehe.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ehe. Ehe.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa angalia maelekezo ambayo Mungu anayatoa hapa. Anasema tangu siku za baba zenu mmegeuka upande. Maana wazee waligeuka upande wakamuibia Mungu. Fungu la 10 zaka ni maelekezo, ni utaratibu wa kimungu. Hiyo ni ya Mungu, ailiwagi. Ukila zaka umeiba kama mwizi mwingine yoyote. Mwizi akiiba huwa akikamatwa anakuwa na Sheria na anafungiwa magereza, anatumikia kifungo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwenye serikali ya mbinguni, unapokuwa umeiba zaka, haujatoa zaka kamili, milango ya baraka inafungwa, milango yako inafungwa, milango ya wajukuu inafungwa, ya vitukuu inafungwa. Ndio maana anasema tokea siku za baba zenu, anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Unajua dhabihu ni nini? Ni mazao. Dhabihu ni mazao. Sema unapolima ardhi, unapopata ile sehemu ya kwanza unamtolea nani? Ndicho alichokifanya nani? Abeli. Kaini akafanya vibaya, akalaaniwa. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Asemi sadaka. Sadaka ni hiari yako. Sadaka namna unavyoweza wewe kumtolea Mungu. Lakini fungu la kumi Mungu analidai kama sheria. Na ndio maana anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Yaani watumishi wa Mungu wanapaswa kula zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu ambacho watu wengine hawajui. Wale ambaye Mungu amewaajiri, mapadre wapo, mafrate wapo, watumishi wapo, hawatakiwi kuja kwako kuomba. Zaka ingekuwemo kamili kwenye nyumba ya Mungu, tusingekuwa na watumishi wanayepigaga simu, nina njaa, mtoto kalazwa, ameshindwa kwenda hospitali, ameshindwa kufanya hichi. Tusingepata simu, kwa sababu zaka ingekuwa imejaa wapi? Nyumbani kwa nani? Kwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo zaka ni mlango wa kufungulia. Nikakwambia tangu siku za wazee wetu walifunga. Kwa hiyo walipogeuka upande wakamwacha Mungu, ule mlango wa baraka ukafungwa. Ulipofungwa ule mlango, huku chini kila kizazi kinachozaliwa akiwezi kupata zile baraka, maana malango yamefungwa. Na ndio maana tulipoendelea kwenda, nikazungumza na wewe jambo la pili, nikakueleza baada ya kufungua ili lango la mbinguni la baraka, jambo linalofuata lazima ufungue malango ya rehema. Malango ya rehema. Malango ya rehema haya yanatusaidia vitu vingi sana. Jambo la kwanza, malango ya rehema yanatukumbusha juu ya mlango mkubwa wa baraka. Inatukumbusha kwamba hakikisha kila unachokipata unatoa sehemu ya nini? Ya kumi. Na ngoja nikufundishe kitu utaelewa. Nenda kaangalie wakati Mungu anaenda kwa Abraham, wale malaika, kumweleza habari ya mke wako mwakani, tarehe na muda kama huu, mke wako atakuwa na nini? Na mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa nini? Wa ahadi. Nini kilichotokea? Alipoingia tu, Abraham aliwaambia hivi, Mungu wangu na Bwana wangu, kama mmeona rehema kumjilia mtumishi wenu, mje mkae chini ya kivuli, angalau mpate maji, mfanye nini? Nawe miguu yenu. Walipoingia, nini alichokifanya? Alikimbia hemani, akamwambia mke wake tengeneza mikate. Akaenda kwenye banda, akachagua ng'ombe mkubwa mlaini na mzuri, akawachinjia wale watu. Ile ilikuwa dhabihu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Milango ikafungwa. Kwa hiyo lango la rehema ni lazima kulitafuta. Zaburi ya 100 aya ile ya 4, nisome hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nikuonyeshe, sikiliza mzee, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi. Na hata ukifanya kazi kwa nguvu ukazirundika zitaisha. Maana nasema tunutu na madumadu watafanya nini? Watakula. Ndio maana nasikia tunutu na madumadu. Ndio maana nasikia utalaaniwa mjini na mashambani. Biblia inasema utalaaniwa mjini na mashambani. Kila utakapokwenda kutia mkono wako utalaaniwa. Kila kitu kinachohusika na uchumi wako lazima kitayumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa huu ni ufunguo wa kwanza, nilizungumza hivyo. Kama wewe unataka malango yako yawe wazi, lazima ufuate huku. Hiyo Zaburi anasemaje brother?
Zaburi ya 100 aya ya 4 nasema, Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Ehe. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
nywani mwake kwa kusifu.
Ehe.
Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema.
Ehe. Ehe. Sikiliza, kuna lango la kumshukuru Mungu, kuna lango la kumwinua Mungu. Kumbuka, kinachotupitisha kwenye mateso tukatokea ng'ambo nyingine ni fungu la kumi na dhabihu. Mtu yoyote asikudanganye, ni fungu la kumi na dhabihu. Kwa nini? Kwa sababu kuna sijui nizungumze nini, kuna ahadi, kuna makubaliano, kuna agano kati ya Mungu na wale wanayetoa fungu la kumi. Yaani kuna ulinzi mkubwa kati ya watu. Sasa nini Mungu anachokitaka? Mungu anataka uwe mwaminifu na ufungue sasa lango lako la baraka kupitia fungu la nini? La kumi, yaani zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja utaelewa. Brother, fungua Kumbukumbu la Torati 12 anzia aya ya 5. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Tunaenda haraka haraka maana padre akifika tu tunaanza misa. Maana tuna maombi marefu kidogo hapa kabla ya misa haijaanza, ili nikuonyeshe namna ya kutubu na kufungua hiyo malango. Kumbuka malango yetu yatafunguliwa kwenye misa takatifu. Baada ya misa, Yesu wa Ekaristi atakuja kupita ili ayajenge hayo malango tena upya. Kama utakubali, lakini kama utakubali. Anasemaje? Hebu twende Sianga nisaidie hapo.
Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 aya 5 inasema, lakini mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Anasemaje? Anasema lakini pale mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote, kabila zenu Chara, Mbuya, Masawe, sijui nani, pale atakapopachagua afanyeje?
apaweke jina lake,
Aweke hapo jina lake. Kuna mahali ambapo Mungu amepachagua, ameweka jina lake,
maana ni makao yake.
maana ni makao yake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Anasema elekezeni nyuso zenu hapo,
nawe uende huko.
na wewe nenda. Sasa hapa anasema na wewe nenda, anasema elekezeni nyuso, ni wingi. Ikifikia kwenye kutoa sadaka anasema na wewe nenda. Wewe, si swala la watu wengi, wewe nenda. Akasemaje?
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa mikono yenu.
Pelekeni humo sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu. Asante. Na sadaka za kuinua, kuna sadaka nyingi. Anasema na zaka zenu pelekeni hapo ambapo mimi nimeweka uso wangu, nimekaa hapo mimi Mungu. Na ndio maana nazungumza habari ya fungu la kumi, nakwambia leta zaka kamili kanisa, leta zaka kamili, sio robo, sio nusu. Usione ajabu kwa nini watu wanaanza biashara wanapanda kwa fujo, anafika hadi anaangalia duka lina lina milioni 5, linaenda lina milioni 10, sasa lina milioni 15. Anasema ngoja niende benki nikope hapo milioni 20 nije niliinue niende juu zaidi. Akikopa benki, akija anashindwa kurejesha zile pesa. Nini kinachotokea? Na zote zinaisha. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kuna zaka, sio umelogwa. Kazi yako ukachanganya na zaka, hiyo kazi inakufa. Unajua, mimi nimegundua kwa nini watoto wetu wengi wanafeli. Watoto wetu wengi wanafeli maana tumewasomesha na zaka. Sema hii zaka ni milioni, inatosha ada. Wengi wanafeli, na wakipambana wakifaulu hawapati kazi. Kati ya vitu ambavyo haviguswi ni hivi: zaka na dhabihu. Usije ukagusa hiyo kitu, ukigusa umeiba. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, ukipata mtoto wa kwanza wa kiume ni limbuko, ni dhabihu, leta. Anasema hata wanyama wako wanapozaa wale wazaliwa wa kwanza ni wa nani eti? Ni wa Mungu. Sasa Biblia imetukataza tusimjaribu Mungu mahali popote, lakini ukija kwenye kumtolea zaka amesema ni jaribu, ni jaribu zaka. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, hakikisha unatoa zaka kamili kwa kila kitu ulicho nacho, hata kama ni nyingi namna gani, usile. Watumishi wanajua wanachokizungumza. Nisikilize, mtumishi akitaka huduma yake iende mbali lazima atoe zaka.
Anachokipata. Hata akaenda akaambiwa zaka hii ya kwako, lazima atoe. Nenda kamwambie paroko, hata kama mnapotoa zaka hapo, kama kati nusu akapeleka jimboni. Nenda kwenye jimbo wanapeleka taifani. Nenda taifani wanapeleka. Tumsifu Yesu Kristo. Zaka. Zaka. Hakuna namna unaweza kukubalika kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Hakuna namna unaweza kukubalika kupata mke mwema, mume mwema kama hutoi zaka. Maana zaka inakulinda, na ukiwa unatoa zaka, watu wote wanaokuja kwenye biashara yako, Mungu atakuletea wale watu wema ambao na wenyewe wanatoa zaka.
Amina.
Ndicho ambacho Mungu anachokifanya. Na mimi hichi kitu nimekiangalia kwa muda mrefu, na nimekuwa nikipita kwenye maandiko ili kujiridhisha kwa nini malango ya watu wengi yalifungwa. Watu wengi wanalia kwamba tumefungwa kwa kulogwa, tumefanyiwa hichi, lakini no, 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 no. Wazee wetu walifunga malango haya tangu walipoacha kumtolea Mungu zaka, wakapeleka kwa Baali, wakatolea miungu mingine, wakamtolea Baali sadaka zile. Mungu akachukia, akafunga ile milango. Kwa lango la rehema ni vema uwe nalo, maana hili lango linakusaidia kufanya nini? Kukukumbusha namna ya kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu kati ya vile ambavyo ulivipata. Yesu Kristo. Jumatano iliyopita nilikueleza kwamba malango yalifungwa kwa sababu wazee wetu walitumikia miungu mingine. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa utaelewa. Waamuzi 6:25 26. Ngoja tuone, ngoja nikufundishe hii habari ya madhabahu, namna ya kufunga hii madhabahu. Maana madhabahu na yenyewe, usitoke hapo bro, wewe vumilia tu hapo. Ngoja nikuonyeshe. Hebu angalia hapa namna ambavyo Mungu anazungumza na Gideoni. Tumtazame huyo mtumishi wa Mungu Gideoni. Gideoni alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alimpenda sana Mungu na alimtumikia sana Mungu. Na Gideoni alikuwa anapambana namna ya kuwatoa watu wake kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Watu walikuwa na mateso ya kiuchumi, wakifanya biashara zinakufa, wakifanya hichi kinakufa, nyumbani hakukaliki, kuna ugomvi, watu hawaelewani, kuna mateso ya hali ya juu. Ikafika mahali Gideoni akaumia, yeye akamlingana Mungu kweli kweli. Lakini na pamoja Gideoni kumlingana Mungu kweli kweli, bado hata Gideoni alikuwa anapita mahali pagumu. Tena sali nafanya hivi, lakini mbona pagumu namna hii? Biblia inasema wakati akiwa anasali, Mungu akaongea na Gideoni. Alimweleza nini Gideoni? Hebu angalia hapo.
Kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 aya 25 hadi 26 inasema, ikawa usiku huo huo
Alimweleza nini? Ehe. Anasemaje? Ikawa usiku huo, ina maana jamaa alikuwa anasali, anaomba. Usiku huo ikatokea nini?
Bwana akamwambia, twae ng'ombe wa baba yako,
Mungu akamwambia Gideoni, toa ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili
yaani ng'ombe, toa ng'ombe wa kwanza na utoe ng'ombe mwingine wa pili.
wa miaka 7,
Akasemaje? Huyo wa pili awe na miaka 7.
ukaiangushe madhabahu ya Baali
Ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyenayo baba yako,
alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile
ukakate Ashera zile.
iliyo karibu nayo.
Asante. Mungu anamwambia Gideoni, anamfundisha sasa. Hapana, unajua Gideoni, kwa nini maombi yako hayapewi? Kwa nini watu wako hawafunguliwi? Kwa nini huwezi kupita hapa utokee mahali pengine? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu baba yako amejenga madhabahu ya Baali nyumbani kwake pale, akajenga. Sasa ili uivunje hii madhabahu, hapana, sio wewe, hii ni kazi ya baba yako. Nenda kazungumze na baba yako achukue ng'ombe. Chukua ng'ombe wa kwanza. Hii ng'ombe ya kwanza utavunja hii madhabahu kwa njia ya sadaka ya huyu Baali, baba yako aliyoijenga ya Baali. Wa pili wa miaka 7, unajua unatoka kufanya nini? Unakwenda kunijengea sasa mimi madhabahu hapo nyumbani. Uivunje ile madhabahu, uijenge.